Vipi mdogo wangu?
Fresh na kwaje?
Safi, kwema?
Shwari.
Umeamka?
Ah, kama kawaida nielekeze.
Sasa
Ya.
mimi nataka nisafiri kidogo. Kwa hiyo nataka niende kwa shangazi, maana muda mrefu sana sijaenda kule.
Eh. Ya.
Na wewe unakumbuka kabisa tu hatujafika muda mrefu. Na shangazi unakumbuka kabisa anatuhitaji tukamuone. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Jioni mimi naondoka. Lakini angalia usije ukafanya tukio lolote ambalo linaweza kuhatarisha shida.
Hapo noma, usiogope brother. Si unajua haina uchawi wala.
Usifanye vipengele maana mimi nakujua.
Eh, sema baridi sasa mimi nilikuwa naingia zangu hivi hapo nitoka matawi
Haina shida, haina shida.
Bora kufa sana kuliko kufa na shida. Wewe tangu nitoka kwa Baba Waisa sasa hivi najiona poa tu. Kwanza hata kule nyumbani mke wangu mwenyewe hanipikii chakula. Niko nyumbani mimi mwenyewe nimetulia tuli. Sina wasiwasi. Sijioni kama nimekosa, hata kama nimekosa kuna noma. Manake siku hizi watu wamezidi, eti mtaani oh. We najiona sina kitu, ndo maana nipo peke yangu. Hiyo afu we jamaa,
Ehe, sasa dogo.
Poa.
Mimi ndo naondoka hivi.
Ah, baridi haina noma.
Ila kuwa makini na nyumbani hapa. Sawa?
Poa poa, haina noma. Wewe mpe ai shangazi sasa.
Haina shida. Kuwa makini na nyumbani.
Wewe kurudi lini sasa?
Kurudi nitarudi kesho kutwa. Kesho kutwa nitakuwa nageuza.
Ah, basi poa, haina noma.
Haya basi haina shida. Haya.
Poa poa. Ya mtoe kichwa hapo. Nilikuwa msikilizia aondoke. Yaani mimi nikae kimya kabisa. Kwenye kesi kama ile pale nikae kinyonge. Poa wewe, mimi sifagilii. Ushaona hii sura inafagilia hii.
Afu we jamaa, unaona hapa mtaani kote hapa, yaani wewe umekuwa kama wajifanyia kama yele kwenda huko wewe mshikaji wako wewe pale, eti unakuja kutembea na demu wake, una akili? Angalia ndevu zako kama chacha kupiga ngumi wewe. Sana na mimi wewe, achana na mimi.
Ndugu yangu vipi?
Kama kawaida.
Hivi mishe.
Ah, mishe ndo hivyo bana.
Kwa harakati za ule mdogo vipi?
Ah, bi mdogo. Ah. Unajua sina alivyokuja mama yake. Wewe acha.
Yao.
Jau kama nini?
Wewe unamtorosha mwanangu na wewe nimekuelekeza vipi bwana?
Ah, uchawi, uchawi.
Wewe nimekuelekeza hujafuata nini mwanangu?
Poa vipi?
Kama kawaida. Tungana.
Poa, njoo chafu yangu nikuelekeze.
Oa vipi mwanangu, una vipengele gani mwanangu usinipangilia hapa kwa mwanangu?
Vipi?
Kwani shida nini?
Oa wewe, njoo nikupangilie misondo.
Oa mwanangu usinipangilia mwana mbona kama hivyo?
Oa wewe.
Oa vipi sasa mwana, mbona kama hivyo unaleta jeshi yako? Unakuwaje?
Pia sasa chafu yangu nikupangilie vipengele. Si unajua ule mtoto Elisa kaniletea mazingira yao, si unajua?
Nielekeze. Nampata.
Kaniletea mazingira yao mwanangu hadi dakika ikai hapa hii ninapokufuata wewe hapa, si unajua?
Uchawi tu ule. Anakuja anachukua chukua tu mzungu anakuja na jau, achana.
Yaani sielewi kichwa kishakuwa cha moto. Yaani kichwa kishakuwa cha moto, si unajua hadi nimekufuata wewe hapa.
Oa, sikiliza, sikiliza nikwambie. Mtuonyeshe yule white white yule.
Wewe nisikilize, sikiliza sasa kama vipi baadaye tunamtimbia kitani kwake kiroho mbaya.
Oa, hii hapa ipingu.
Si unajua? Ndio maana nimekuja pale nimekutoa wewe chafu yangu, si unajua?
Oa mwanangu, mimi nakwambiaje asubuhi.
Ile ile usiniangushe.
Ukiona flash mimi unanicheki tunaingia, tunamtia.
Baadaye kama hivyo mdogo wangu ninavyokuelekeza vipengele naenda kumletea usela pale pale kwake.
Oa, usijali hapo, hiyo ngoma imeisha.
Wewe unaenda kumletea umavi mavi, yule sasa si usela. Oa baridi hapo mimi naingia hivi bondeni, si unajua?
Imeisha mwanangu, hiyo imeisha.
Oa hauni. Oa hapo nyewe hivi hapo.
Oa, ipigele ipingi hapo hiyo.
Kwa mwenetu akuja kuchoma choma mwenetu maskani hapo pia kutuelekeza vipi babu?
Lakini unazingua babu.
Sio tabu, hata kama kanipiga ila noma, lakini nikapiga ngumi yule pumbavu ili angekufa mara nini. Kama bila pesa, sio kama na pesa, ila matatizo sometimes inawezekana.
Sasa yeye ama mimi na mchana kuanzia juu mpaka chini. Na nimepanda stejini. Roba. Yeye ama mimi. Wanasema sionekane kama, wanasema sionekane kama yeye.
Karo kama napenda.
Oa wewe pombe vipi?
Poa, mambo vipi kicha wangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida, shwari.
Vipi? Mbona kama hivyo? Mbona kama hivyo?
Unajua sio kama hivyo, unajua nini?
Uchawi nini?
Kule jamaa yule Eliza yule kanipiga ngumi huyu.
Ah.
Yaani kanipiga ngumi kubwa.
Ah, kwa mtoto oa wewe sikiliza cha pombe bwana.
Yaani
Anyuka kwanza. Kwa mtoto akuletea namba namba hadi wewe.
kanipiga ngumi yaani mwanangu meno yote nadhani ametoka pale pale.
Sasa sikiliza, sikiliza Smart Jini, sikiliza Alkoru. Hizi taarifa zinafika kwa mzee Mbadi kule, unajua?
Sawa.
Kama kawaida afu yule tunamvimbia yani sasa hivi.
Yaani mwanangu kimribia tushirikiane, napiga ngumi 14.
Wewe shirikiane na nani? Mbona umepigwa mwanangu unaleta unamba namba?
Wewe unachukua pipa, watu walikuwepo kibao wameshika shika, nikapiga ngumi 14 mwanangu acha
Oa wewe hapa nyewe story zinakuwa nyingi. Sema baridi hapo nyewe, unajua?
Oa, haikuwepo.
Mimi hajakuchukulia chochote lakini.
Hakuna hawezi kuchukulia mtoto mdogo kama hiyo. Kwanza nilipiga.
Acha pombe unajipampu, sema baridi hapo nyewe askari wangu hivi.
Haina noma mwanangu, nakuaminia. Nakuaminia kicha wangu.
Oa sikiliza sasa mdogo wangu.
Nipangilie.
Unajua pale pale kama vipi wewe unajikata hivi mimi najikata hivi. Unajua mimi nimepita ule mtoto nishamsomea ramani. Kakaa pale na ushosha vibakuli afu kwa vichupi vyake.
Oh, akifika na maneno mengi. Mengi meza kazi yangu namaliza naye tunakata.
Jikate.
Baridi mwanangu. Tukafika kujionyesha tunaishi naye. Siku vyombo vyenyewe vichafu. Cheki sura zilizokuwa nyeusi hizi. Maisha na baridi tu ataisha tu. Mwaka kuoa mimi. Ah. Hapo mdogo wangu wewe.
Nini? Nini? Sasa noma.
Ushakuwa mwanangu.